Unaambiwa haishangazi sana kuona kuwa nchi kubwa zaidi ulimwenguni ndio nchi zinazoongoza kuwa na idadi ya watu wengi zaidi duniani. Mataifa kama Uchina na India, nchi zote mbili sasa zina idadi ya zaidi ya watu bilioni 1 na kuendelea. Marekani inashika nafasi ya tatu ikiwa na wakazi zaidi ya milioni 335. Nchi za Black, Brazil, Russia, India na Uchina kwa ujumla zinachukuliwa kuwa nchi nne kuu zinazoinukia kiuchumi ambazo zinatarajiwa kutawala ulimwengu kiuchumi kwa miaka ijayo, na zote zimo katika nchi 10 za juu zilizo na watu wengi zaidi duniani, ikionyesha umuhimu na ukubwa wa watu wao ukiendana kabisa na ukuaji wao wa kiuchumi. Yani kuna balance kubwa kati ya uchumi na wao na wingi wa watu wao. Kwa mujibu wa jarida la World of Statistics, mataifa matano yanatajwa kuwa na utofauti mkubwa kati ya wingi wa watu na ukuaji wa uchumi wao, yani ambayo hajafikia kiwango cha juu cha ukuaji wa viwanda kulingana na idadi ya watu wao. Mataifa hayo yapo katika orodha ya nchi 10 zenye watu wengi zaidi, ingawa kwenye mataifa kama Urusi, Brazil na China na Marekani kwa ujumla mataifa hayo yana watu wengi lakini yanakuwa sana kiuchumi. Mataifa hayo 10 yanayokuwa sana kiuchumi lakini yana watu wengi sana, kitu kinachotajwa kuwa wingi wa watu haujaendana na ukuaji wa uchumi katika mataifa hayo. Mataifa hayo ni Indonesia, Nigeria, Bangladesh, Pakistan pamoja na Mexico. Zifahamu nchi 10 zenye watu wengi zaidi duniani. Ya kwanza imeshika China, namba 2 imeshika India, namba 3 ni USA kimaanisha Marekani, namba 4 ni Indonesia, namba 5 Pakistani, namba 6 ni Brazil, namba 7 ni Nigeria kutokea Afrika, namba 8 ni Bangladesh, namba 9 ni Russia na namba 10 imeshika Mexico. Ulikuwa na mimi D Adeleke, endelea kusubscribe katika channel yetu Tupo Media ili uweze kupata update zitakazokujia.